Naitwa Mwalimu Kanuti. Of course, baba amesema ni mwalimu wa nini, nadhani wengi wananijua. Nimekuwa ni lecturer pale Ardhi University kwa miaka 18, nifundisha chuo kikuu kwa miaka 18, lakini ni mwalimu wa neno la Mungu kwa miaka 23 sasa hivi. Na hapa sio mgeni. Hapa nilishakuja mwaka jana kwenye semina ya ndoa. Wangapi walikuwepo wana ndoa? Asante. Naamini ndoa zinaendelea vizuri mpaka sasa. Nilikuja mwezi uliopita, tulikuwa tuna semina ya viongozi wote wa jumuiya, kanda na parokia. Wangapi walikuwepo kwenye ile semina? Asante sana. Kwa hiyo mimi sio mgeni sana hapa. Natokea parokia ya Makabe, Mbezi Makabe. Baba paroko aliomba nije tushirikishane mambo machache leo, ikiwa ni siku ya mchungaji mwema na siku ya miito. Miito. Na ningependa tuweze kutafakari. Kuna maswali mawili tunataka tuyajibu. Swali la kwanza, kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa duniani? Ni swali la muhimu sana. Na swali la pili, kwa nini uko hai mpaka leo? Kwa nini uko hai mpaka leo? Kwa hiyo ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini ninafundisha pia masuala ya corporate, soft skills zote, emotion intelligence, accountability, uwajibikaji. Nifundisha kwenye corporate, mashirika binafsi. Ukiangalia peji zangu utaona, ukiandika Kanuti underscore Arbogast Instagram na Facebook, ukienda YouTube andika LiferiseTV, utapata masomo mengi ambayo tunafundisha. Lakini kwa leo nataka tuongelee hilo eneo la wito kidogo, na somo ambalo mstari ambao nitausimamia ni Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 6, wa 7, wa 8 na wa 9. Injili ya Luka mtakatifu sura ya 13 mstari wa 6, mstari wa 7, mstari wa 8 na mstari wa 9. Nitasoma. Mstari wa 6 unasema hivi: akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Mstari wa 8, akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Neno la Bwana. Sio sifa kwako Kristo? Au mimi ndo nimekosea kusema? Neno la Bwana. Naomba nirudie tena, alioanza kusinzia asikie. Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu tena, nao niupalilie, niutulie na samadi. Ukizaa matunda baadaye vema, usipozaa ndipo uukate. Tumsifuni Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoongelea kuhusu mito leo, kuna mambo nataka tujadiliane na tujadiliane pamoja wana Baruti. Kwa nini Mungu amekuweka hapa duniani? Kwa nini una uhai na uzima mpaka leo?
Yesu anatoa mfano huu, anaongelea kuhusu mtini na shamba, lakini kiukweli haongelei kuhusu mti na shamba, anaongelea kuhusu mimi na wewe. Anatoa tu kama mfano, na baba ametuambia hata mfano alioongelea hapa wa mlango ilikuwa tu ni mfano. Alikuwa anazungumzia watu, lakini akaweka kwenye picha ya mtini na shamba na mtunzaji wa shamba. Anasema akanena kwa mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu. Mtini haukujiotea wenyewe. Kuna mtu alienda, tuseme mtini, tuchukue mwembe, alinunua mti wa mwembe, sasa huu unaitwa mtini, akaenda akaupanda kwenye shamba. Tunaenda pamoja? Ulipandwa kwa makusudi. Ndugu zangu wana Baruti, Mungu ndiye aliyetupanda hapa parokiani. Kwa nini hauko Mbezi Beach? Kwa nini wewe hauko wapi? Makabe. Kwa nini haupo Kibaha? Kwa nini hauko Mbagala? Mbona kuna viwanja vizuri kule? Kwa nini huko hapa parokia ya Baruti Mtakatifu Yohana wa 23? Mungu amekupanda. Sema Mungu amenipanda hapa. Sema Mungu amenipanda hapa. Dunia hii ni kubwa sana. Kwa nini haujazaliwa Ghana? Kwa nini haujazaliwa Italy? Kwa nini Mungu amekuweka hapa Dar es Salaam? Na sio Dar es Salaam, akakuweka wapi? Baruti. Na sio Baruti tu, akakuweka kwenye kanda gani dada? Huko kanda gani? Mtakatifu Francisco wa Asisi. Wewe? Maria Goretti. Hawa ni waumini wawili wanasali parokia moja, lakini wamepandwa kwenye kanda tofauti tofauti. Na huko jumuiya gani? Yesu Kristo Mfalme. Wewe? Josephine Bakita. Wapo kwenye kanda tofauti, parokia moja, lakini huyu yuko Bakita, huyu yupo sijui ngapi, huyu yuko jumuiya hii, huyu yuko jumuiya hii. Kwa nini Mungu amekuweka kwenye hiyo jumuiya uliopo? Mna jumuiya 35 nimesikia asubuhi. Kwa nini uko kwenye hiyo jumuiya? Naomba mnisikilize kwa makini tunapojadili kuhusu miito na wito ambao Mungu ametuita, tuweze kuangalia nafasi zetu, kila mmoja aliyoko mahali hapa siku ya leo. Mungu hajakuweka kwenye hii parokia kwa bahati mbaya. Mungu hajakuweka kwenye hiyo kanda kwa bahati mbaya. Mungu hajakuweka kwenye hiyo jumuiya kwa bahati mbaya. Mungu hajakuweka kwenye hiyo familia kwa bahati mbaya. Kuna kitu anakitafuta. Hicho kitu kinaitwa matunda. Wote tuseme matunda. Sijasikia sauti za wanaparokia, sema matunda kwa nguvu. Rudia tena kwa nguvu. Mungu ndiyo mwenye shamba, akatafuta sisi ndiyo miti, mitini, miembe, akatuweka kwenye shamba lake hapa parokia. Anatafuta matunda. Ukisoma Yohana 15:16 anasema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua, nikawaweka Baruti, nikawaweka Jumuiya Mtakatifu Yakobo, nikawaweka Jumuiya Mtakatifu Francis wa Asisi, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Ndugu zangu, Mungu ametuweka hapa, anatafuta matunda. Nisikilizeni kwa makini. Huu mstari tuliosema unasema akaenda akitafuta nini? Matunda. Akaenda akitafuta matunda asipate. Anatafuta matunda, hamna kitu. Huko kwenye jumuiya hakuna chochote unachokifanya. Upo kwenye kanda, hakuna chochote unachokifanya. Uko kwenye parokia, Hakuna chochote unachokifanya. Mungu hatafuti kelele. Mungu hatafuti majina mazuri ya Kikristo. Mungu anatafuta matunda. Mwambie mwenzako Mungu anatafuta matunda. Wa kushoto na kulia, mwambie. Kuna mtu hajamwambia mwenzake, mwambie Mungu anatafuta matunda. Wewe kwenye jumuiya ambayo Mungu amekuweka, swali ambalo lazima tujiulize leo ni matunda gani ambayo unamzalia Mungu? Matunda labda ni nini? Matunda kunaweza ukawa na tafsiri nyingi ya maana ya matunda. Leo nataka niongelee jambo moja tu. Matunda kama kutimiza wito wako au kutekeleza majukumu yako au uwajibikaji wako kwenye maeneo. Kwa mfano, yani ukitaka ujue matunda mtu anapomzalia Mungu haraka haraka ni eneo la utoaji wake, utoaji. Utoaji wako wa zaka, utoaji wako wa sadaka, utoaji wako wa mavuno, utoaji wako wa sadaka za shukrani. Hiyo ni rahisi sana kuonyesha matunda. Sababu Biblia inasema hivi, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo kuwepo. Ili tujue moyo wako uko wapi, tunaangalia hazina yako ilipo. Tunaenda pamoja wanaparokia? Matunda mazuri ambayo tunaweza tukayaonyesha ni namna yetu ya kumtolea Mungu sadaka, zaka, mavuno na sadaka za shukrani. Kuna watu wengine wapo kwenye jumuiya, wapo kwenye parokia, lakini hawazai matunda yoyote linapofikia eneo la kumtolea Mungu. Hazina zao hazipo kanisani. Hazina zao ziko sehemu nyingine. Kuna Wakristo ambao mioyo yao, hazina zao ziko kwa waganga wa kienyeji. Uzuri hapa hawapo. Kwa waganga wa kienyeji wanapeleka sadaka, wanapeleka mpaka ng'ombe, wanapeleka mpaka mbuzi, lakini sio kanisani. Kuna siku tulifanya semina moja kule Mbezi Beach. Nimekaa kule miaka kama 5, The Buffalo. Tulikuwa na padri mmoja kutoka Uganda anaitwa Padri Musala. Siku ya Alhamisi baba padri akatangaza wote wenye irizi, wote wenye vitu vya waganga wa kienyeji walete tuvichomwe moto. Vilikuja vitu vilijaa magunia. Paroko Jumapili akasema, nilijua kanisani nina waumini, kumbe nina wapagani. Uzuri hapa hamna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Naomba mjipige makofi kabisa, hapa hawapo. Basi nyinyi hamwendi kwa waganga wa kienyeji. Kuna wengine hazina zao ziko ba, B A R, ba. Mnafahamu ba? Huku hamna huku ba, huku Baruti ya mji bao. Lakini sisi kule kuna vitu vinaitwa ba. Ba walevi, sadaka hatoi, zaka hatoi, lakini ba anakunywa. Na uzuri wa walevi wangekuwepo hapa wangewaambia hawaandamani hata siku moja bei bia zikipanda bei. Kila mwaka bajeti ya bunge inaongeza bei ya bia, lakini wakuti wakiandamana hata siku moja. Wapigeni makofi walevi wote, wapigeni makofi. Mbona mwapigii? Mnawaonea wivu. Zaka anaweza asitoe. Mtaona leo tunarudisha baadhi hapa, hatoi, lakini baa lazima aende kila siku jioni. Sadaka analeta shilingi 100. Na viongozi, bahati mbaya viongozi leo, misa ya kwanza mimi nilikuwa naweka noti hapa, nimeshindwa kuweka noti zangu hapa kwa sababu watu wanaleta change kanisani. Angalia kaka box, utawekaje 50,000 hapa? Kabox kaangalia. Mimi nilikuwa naweka 10,000 zangu hapa, zimeshindwa kuingia asubuhi kwa sababu wanajua wanabaruti wanatoa change. Kwa hiyo bia wanaenda kutoa noti kanisani. Mama amependeza kabisa, toa ndugu, toa ndugu. Anakuja na kuna wimbo wao wanaupenda, wanaimba nikitazama wenzangu wanakutolea sadaka nzuri. Wakinanda amelala na dunia kukupendeza, kasoro mimi tu natoa kidogo, Wakati mwingine sitoi kabisa. Anaambia rudia rudia huo ubeti, nikitaza, anafurahi, hatoi. Akitoka baa ndio utajua tatizo hapa hawapo. Nyinyi jipigeni makofi, nyinyi hamna shida kabisa, jipigeni makofi. Hawa wameweka hazina zao baa, kanisani hawajitolei. Baba hapa nimepata stori yake, yeye ndo alianzisha, alisimamia kile kituo kule, wapi kule baba, pale ukipita Cloud kwa mbele kuna Passionate pale. Siku hizi wazungu watuletee hela tena, lakini kuna watu wako hapa, si kwamba hawana hela, hazina zao hazipo kanisani. Haya basi, hao tuwaache. Kuna wengine wameweka hazina zao kwenye timu za mpira, timu za mpira. Kuna siku timu moja ya mpira Tanzania, mnaifahamu timu bora Tanzania eh? Timu bora ya mpira Tanzania inaitwa Yanga, ilikuwa inazindua jezi zao. Sasa unabisha Yanga sio timu bora? Walikuwa wanazindua jezi zao, jezi moja shilingi 50,000 jezi. Wakazindua usiku saa 10, watu wamepanga laini Jangwani, wananunua jezi ya mpira shilingi ngapi? 50,000. Hajawahi toa zaka 50,000 maisha yake yote. Huyo moyo wake uko wapi? Tena mwingine anashabikia timu mbovu kabisa, inafungwa kila msimu, anashabikia bado anatoa hela, anaenda kuangalia kiingilio. Afadhali hata angeshangilia timu bora. Wameweka hazina zao kwenye timu. Timu zikiwa zinasafiri zinaenda mikoani, wanaenda nazo timu. Mechi inachezwa saa 11, wao wanaenda saa 4, wanashangilia asubuhi mpaka kanisani. Mwambie apige makofi ndio utaona. Kanisani mwambie toa zaka utaona. Kwenye jumuiya mwambie toa zaka utaona. Leo ni siku ya miito. Mungu hajakuweka hapo kwa bahati mbaya. Semeni amina. Mungu hajawaweka hapo Baruti kwa bahati mbaya. Sema amina kubwa tena. Kuna wengine wameweka hazina zao kwenye vyama vyao vya siasa. Baba, mwaka jana kuna chama kilikuwa kinatafuta hela za kampeni pale Mlimani City, wakakusanya bilioni 80 sijui ndani ya masaa mawili, bilioni 80. Kanisani hatoi zaka, kanisani hatoi mavuno, jumuiya hatoi sadaka, lakini anachangia lichama lake huko. Akasema hivi, mstari wa 7, akasema hivi, akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Miaka mingapi? Miaka mitatu. Miaka mitatu bila matunda. Swali langu asubuhi ya leo, upo kwenye hiyo jumuiya miaka mingapi? Swali langu asubuhi ya leo, upo kwenye hii parokia miaka mingapi? Miaka mingapi? Kuna matunda gani unayezaa? Miaka mitatu ni kipindi kinatosha, umeshakomaa. Hata ukianzisha biashara miaka mitatu, biashara yako imeshakomaa. Tunategemea sasa umeshaanza kupata faida, uanze kulisaidia kanisa lako, uanze kusaidia maendeleo ya parokia. Miaka mitatu. Uvumilivu na mipaka. Ndugu zangu, Mungu ni mvumilivu, lakini uvumilivu sio kibali cha kutotimiza wajibu wako. Miaka mitatu ni muda ya kutosha kabisa. Miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda. Miaka mingapi bibi? Mitatu. Kila mwaka anaenda anategemea atakuwa ameanza kujifunza kutoa sadaka vizuri. Hakuna. Kila mwaka anaenda anategemea ataanza kutoa zaka vizuri. Hamna. Kila mwaka anaenda, jumuiya inaendelea kudidimia, yeye yuko pale. Mungu amembariki, Mungu amempa afya, yuko pale, anashangaa, anatoa macho tu, na hapa ananiangalia kama anioni. Miaka mitatu hakuna kitu. Akasema hivi, uukate. Ufanyeje? Uukate. Mbona hata nchi unaiharibu? Tafsiri ya sasa inasema hivi, mbona hata unatumia ardhi bure? Dada yangu, kama umenunua mwembe wako ukauweka nyumbani hauzai, utafanyaje? Hauna huruma, nakata. Anakata. Mama, umenunua mchungwa ukauweka pale nyumbani kwako, mama umependeza sana, Umeweka pale nyumbani mwako, hauzai, unafanyaje? Unaukata. Unaukata. Mtini usiozaa unachukua nafasi bure. Mtini usiozaa unanyonya nutrients za ardhi bure, unakunywa maji bure, unachukua virutubisho vya kwenye ardhi bure, haurudishi chochote, wenyewe unanyonya tu. Huu ni ujumbe wa Wakristo leo tunapoangalia miito. Kukaa parokiani bila kutimiza wajibu ni kuharibu parokia. Sema amina. Kukaa kwenye jumuiya bila kusapoti jumuiya unaiharibu jumuiya. Sema amen. Hivi mnajua hii parokia inaendeshwa kwa gharama? Nadhani mnafahamu. Ekaristi ambayo utakuja kukula leo hapa imenunuliwa kama hujui. Sio bure. Sio bure. Mimi nimekuja hapa nitapewa nauli ya mafuta niliyokuja na gari langu asubuhi. Sio bure. Baba hapo Uzania ataachwa bure na yeye. Na nimeenda pale nimekunywa supu na nyama na chapati mbili. Sio bure ile, ni hela. Utaleta watoto wako watafundishwa Ekaristi hapa, komuni ya kwanza, komuni ya pili. Hamlipi katekista, hamlipi katekista, hamlipi katekista chochote, ni bure. Wewe umekaa kwenye jumuiya, mavuno utoi, zaka utoi, sadaka unaleta shilingi 100 kanisani. Unatumia neema ya Mungu bure. Kuna wengine Mungu amewapa afya, haujaugua mwaka mzima, haujalazwa hospitali mwaka mzima, umepewa afya, badala hata kumwambia Mungu nashukuru, umletee sadaka ya shukrani, umekaa na afya yako, unatumia afya bure. Wengine Mungu amewapromoti, mwaka huu umepata promotion kazini, umekuwa, umeenda juu zaidi, umekuwa mkurugenzi, umekuwa, wengine mmepata tenda kwenye kampuni zenu, unatumia neema ya Mungu bure. Ndugu zangu, neema ya Mungu ni ya muda pia. Akasema uache mwaka huu nao. Huwezi fanana na mtoaji, huwezi fanana. Anayetoa kwenye jumuiya atakuzidi tu. Semeni ameni mnayetoa. Wale ambao watoi hawatakaa wakukute, wataendelea kununa, hata kanisani hawacheki, hawafurahi, wataendelea kubeba mizigo, watasema unaringa, watasema unajidai. Wewe endelea kutokutoa. Watoaji endeleeni kutoa. Mpigie Mungu makofi, endelea kutoa. Nimewapa mfano ili muelewe. Sihubiri vitu ambavyo siviishi. Mungu aliponileta kwenye jumuiya, nikasema Mungu hajanileta kwenye jumuiya kwa bahati mbaya. Lazima ukizitaja jumuiya bora, Yakobo lazima itataja. Lazima. Kwa nini Mungu amekuweka kwenye jumuiya mama? Usiseme hawatoi, toa wewe. Kama hawatoi, toa wewe na mume wako na watoto wako. Usikubali jumuiya yako iwe ya mwisho. Semeni amina. Walionuna pia waseme amina. Mbona mmegoma? Mmekasirika? Hata mkikasirika simalizi, naendelea. Namalizia mambo mawili. Akasema hivi, Bwana uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie na samadi, nao ukizaa vema, usipozaa ndipo ufanyeje? Uukate. Ndugu zangu wana Baruti, kuna mambo mawili Mungu atayafanya mwaka huu. Mambo gani? Mawili. Jambo la kwanza, kupaliliwa. Jambo la pili, kutiliwa samadi. Nianze na kupaliliwa. Wengi hapa ni watoto wa mjini, nyinyi hamjui maana ya kupalilia. Sisi tuliokulia kijijini tunajua. Kupalilia ni kuondoa magugu yanayozuia mmea kuota vizuri. Huko ni kupalilia, si ndio bibi? Kuondoa magugu au majani yanayozuia mmea kuota vizuri. Mungu anaahidi ataondoa mwaka huu mambo yote yaliyokuwa na kuzuia kuzaa. Sema amen. Ataondoa mambo yote yaliyokuwa yanazuia biashara yako kufanikiwa. Ataondoa mambo yote yaliyokuwa yanasababisha uchumi wako usikue. Hapa ninachokifanya hapa sasa hivi asubuhi ya leo, ninakupalilia. Yaani nimetoka Makabe hapa ninakupalilia. Ninaondoa roho mbaya Ninaondoa uchoyo, ninaondoa hali ya kupaliliwa, ya kutokuzaa. Mungu atahakikisha ameondoa yote ili uweze kumzalia. Usipozaa atakuwekea na samadi. Samadi ni mbolea ambayo inawekwa kwenye mmea ambao umeuotesha ili mmea uweze kupata rutuba na kuzaa. Mungu mwaka huu atahakikisha amekuandalia mazingira mazuri ili kampuni yako ipate pesa. Mungu atahakikisha mwaka huu ameandaa mazingira mazuri ili biashara yako isonge mbele. Mungu atahakikisha mwaka huu amekuandalia mazingira mazuri ili uende mbele zaidi, ili uweze kumtolea. Kwa hiyo kama utaamua kutoa ni umeamua wewe. Na kuna watu wameshajua mwaka huu wanaona baraka ni nyingi. Usioe mke wa pili, usianze, toa zaka. Mtikise mwenzako mwambie toa zaka, mwambie toa zaka na sadaka, toa zaka, toa zaka. Atahakikisha mwaka huu amepalilia, ametia na salama. Maana yake nini? Atakuandalia mazingira yote mazuri kusudi uweze kumzalia Mungu matunda. Wanabaruti wote wampigie Mungu makofi na vigelegele inshallah. Anasema nao ukizaa matunda vyema, usipozaa ndipo uukate. Ndugu zangu wana Baruti, kuna kukata, kuna kukata. Kama hatutatimiza wito tulioitiwa, kuna kukata. Haujawekwa kwenye hii jumuiya ili ujaze tu idadi ya watu. Haujawekwa tu kwenye hii parokia ili tu tuone hata mabenchi hayo unayekalia unaweka joto haya yamenunuliwa, alafu unakuja unatoa shilingi 100 kanisani. Ningekuwa askofu, nawaambia ukweli, cha kwanza ningepiga marufuku change kanisani. Hakuna kitu nasikia aibu. Mama mtu mzima, baba mtu mzima anakuja toa ndugu, anaangusha machi kale kale kale. Aibu. Nimeacha hivyo nikiwa mwanafunzi wa shule ya msingi. Hata kama utanipa change 5,000, siangushe kanisani. Lazima tumheshimu Mungu. Mungu amekupa afya, Mungu amekupa uzima, Mungu amekupa pumzi, Mungu amekupa watoto, Mungu amekupa kazi. Kuna watu wanatafuta kazi, kuna watu wanatafuta biashara pale Kariakoo, kuna watu wanatafuta mashamba hawana. Wewe unaye kila kitu, ulisaidika kanisa lako. Mwisho leo, mwisho mwaka huu, mwambie mwenzako mwisho mwaka huu, mwambie, mtikize, mwambie mwisho mwaka huu. Usipozaa unafanyaje? Usipozaa unafanyaje? Usipozaa unafanyaje? Kwa hiyo mwaka huu inaweza kuwa umepewa neema. Usipozaa shauri lako, sababu utakuwa unakula unajaza kanisa bure. Niwaombe wana Baruti, leo tunapoadhimisha misa ya Kristo mchungaji mwema na tunapokumbushana kuhusu miito, hebu kila mmoja aweze kujichunguza kama anaishi wito wake. Mababa wanafanya kazi zao na sisi tumewekwa kwenye nafasi zetu, tusifanye kazi zetu. Kama hautazaa utakatwa. Huo ndio ukweli. Inaweza ikawa Mungu alikuruhusu uishi mwaka huu ili ulisikie hili neno leo. Jitahidi utoe zaka kamili. Huko kwenye jumuiya, toa mavuno yanayohitajika. Kataa kuanzia leo kutoa change kanisani. Semeni amen. Nisikie amina kubwa kabisa. Asanteni sana kwa kunisikiliza wana Baruti. Niwaombee mwaka huu Mungu akawafanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Asiwepo mtu yoyote atakayekuwa tasa kwenye parokia ya Baruti. Wale ambao wanatafuta kuolewa na kuoa mwaka huu wakafunge harusi na kuoa na kuolewa. Wale ambao wanatafuta kazi mwaka huu wakapate kazi na kazi na promotion. Baada ya kufanikiwa ukalikumbuke na kanisa lako. Semeni amen.